Mtazamaji, Rigathi ni mbunge wa awamu ya kwanza na alichaguliwa kama mbunge wa Mathira katika kaunti ya Nyeri, na baada ya kuhudumu kama mbunge kwa kipindi kimoja, sasa ndiyo naibu rais. Aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi kutoka Nyeri amezungumza na wandani wake pamoja na wachambuzi wa siasa na kuandaa taarifa hii kumhusu Geoffrey Rigathi Gachagua.
Geoffrey Rigathi Gachagua ni mwana wa Nahashon Gachagua Reriani na Martha Kerigo na alizaliwa katika kijiji cha Herega, kaunti ya Nyeri mnamo mwaka 1965 kama mtoto wa 8 katika familia ya watoto 9. Ni mumewe mchungaji Dorcas Wanjiku Rigathi na wanandoa hao wana watoto wawili wa kiume. Wazazi wake walikuwa katika vuguvugu la Mau Mau. Wakati huo babake aliwahudumia wapiganaji.
He used to be quite playful. He likes games, arguing, debating. These are some of the things that tell you the kind of person that he's probably likely to be later in his life. You couldn't ignore him. He's the kind of child that would attract your attention immediately you come across him. And he used to be quite active in everything.
I present to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua.
Uamuzi wa Daktari William Ruto kumteua Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza wake katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 uliwashangaza wengi. Yamkini uteuzi wake uliibua mgawanyiko mkubwa katika eneo la Mlima Kenya, ngome ya chama chake cha UDA, huku baadhi wakishuku wangalifaa machoni pa wapiga kura. Nduru za awali zilisema viongozi wa Mlima Kenya katika mrengo wa UDA walimpendelea aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki wakati wa kikao cha faragha cha kufanya uteuzi, ila ukuruba wake na William Ruto haungetikisika mara moja. Kwa mujibu wa wachanganuzi, Rigathi alikuwa mfadhili mkubwa wa kampeni za Daktari Ruto kwa hali na mali.
Kwani hamjipendi?
Baadhi ya viongozi katika muungano wa Kenya Kwanza kutoka Mlima Kenya, wakiwemo wagombea ugavana wa Kiambu William Kabogo na Moses Kuria na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri, walisema bayana Rigathi hangefaa kutokana na misimamo yake himla.
It would appear some of these leaders did not know who Rigathi Gachagua is. Or if they knew him, they feared him for what he is. And the moment people know that you are very smart, they will come up with all manner of descriptions. Arrogant, proud. We have known Rigathi Gachagua to be a mobilizer.
Wacha nione kura ya Kalekye ndio nimwambie William Ruto.
Rigathi Gachagua anaingia ofisi ya naibu rais, yaani pua na mdomo, na ile ya rais, bila uzoefu na rekodi kubwa ya uongozi wa kisiasa hata bungeni. Wachanganuzi wanasema Gachagua hakufadhili mswada wowote hata wenye manufaa moja kwa moja kwa wakazi wa Mlima Kenya, ila alifanikiwa kuwashawishi wakazi wa Mathira kumpiga jeki katika uchaguzi mkuu. Katika majukwaa ya kampeni, alijitambulisha kwa umma kama shujaa wa haki za wafanyabiashara wa eneo hilo, wakulima na vijana. Inatarajiwa kwamba atajaribu kujaza pengo la uongozi wa Mlima Kenya kisiasa, hasa anapostaafu Rais Uhuru Kenyatta, ikizingatiwa kwamba jukwaa la unaibu rais linampa hadhi ya mmoja wa watu wenye nguvu zaidi nchini na mwenye fursa ya kwanza kabisa ya kumrithi William Ruto kama rais.
Na wazee waketi, Mwaina na Mwangi wajadiliane. Sasa mzee sasa anasema amechoka, ni kijana gani anaweza saidia?
Jackson Gachagua anasema kakake Rigathi alionyesha tajriba ya uongozi akiwa mchanga na kwamba alirithi baadhi ya sifa hizo kutoka kwa babake ambaye alikuwa kiongozi wa vikao tofauti kijijini kwao.
Rigathi portrayed leadership qualities at a very, very early age. Of course, I could tell because we have such a big difference in age of 13 years.
Deputy President mimi namjua kutoka udogo yake, ni alika yangu. Tuseme tunacheza bolina.
Ndiye alikuwa captain wa volleyball.
Hapa ni shule ya msingi ya Kabiruini katika eneo bunge la Mathira ambapo Rigathi Gachagua alisomea kutoka mwaka 1971 mpaka mwaka 1977 kabla ya kujiunga na sekondari ya Kianyaga. Hili ndilo dawati ambalo Rigathi Gachagua alikuwa akikalia akiwa darasa la saba kabla ya kufanya mtihani wa kitaifa. Alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi mnamo mwaka wa 1985 ambapo alifuzu na shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa na fasihi mnamo mwaka 1988. Alikuwa kiongozi wa chama cha wanafunzi wa chuo kikuu cha Nyeri na pia mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa fasihi ya Kiingereza. Aidha, alipata kozi ya uongozi wa umma katika taasisi ya serikali ya Kenya kati ya mwaka 1999 na mwaka wa 2000. Kisha mwaka wa 2001 hadi mwaka 2006 alihudumu kama msaidizi wa kibinafsi wa Uhuru Kenyatta ambaye sasa ni rais wa nne wa Kenya.
Are inefficient and regressive.
Rigathi alibadilisha dhana ya wengi kwamba alikuwa na udhaifu wa kujieleza na tajriba ya uongozi pale alisisimua Wakenya wengi kwa weledi wa kipekee katika mjadala wa wagombea unaibu rais kwenye jukwaa moja na mgombea mwenza wa Azimio la Umoja Martha Karua Julai 19.
Na ndio hii uchaguzi hii imeonyesha ya kwamba mtoto ya mama yeyote anaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wiki mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022, Mahakama Kuu iliamuru kwamba Gachagua asalimishe shilingi milioni 202 kwa serikali, pesa zilizokuwa zimedhibitiwa katika akaunti yake ya benki kwa sababu koti iliamua ilikuwa mali ya wizara na idara za serikali.
Walinisitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, pesa chukua.
Sasa Wakenya wanasubiri kwa hamu kuona utekelezaji na utimizwaji wa ahadi chungu nzima.
Na nimwambie huyu.
Margaret Kimathi, NTV.